Yeah. Cosmo, Cosmo Choy, Cosmo. Cosmo is kasi. Cosmo baby, Cosmo baby. Cosmo baby. Cosmo baby. Cosmo baby, Cosmo baby. Yes. Saa hii nataka kuzungumzia haraka haraka ndio nilale. Nimeumwa sana tangu asubuhi mpaka saa hii. Nimeumwa sana. Nataka nizungumzie hii maneno na ifikie Uhuru Kenyatta na waisi wote wa COVID-19, billionaires wa COVID-19. Kwanza kabisa, ninatoa pongezi sana, pongezi kubwa kwa makamu wa rais wetu. Ninatoa pongezi yangu kubwa sana kwa naibu wa rais mtarajiwa wa rais wa awamu ya tano, mtarajiwa wa rais awamu ya tano, Bill Samoei Ruto. Umefanya vizuri kutohudhuria kikao cha COVID-19, kikao cha waisi. Umefanya vizuri, mwanaume tosha ndio wewe. Watu wametuibia ya kutosha. Uhuru Kenyatta badala ya yeye asitumu, sababu amepokea pesa, family yake ndiye imetuibia sana, wakina Murathe na wengine. Azungumzie juu ya wizi wa COVID-19. Pesa za COVID-19 mpaka saa hii hajatuambia pesa ziko wapi. Naibu wa rais, nataka kila mtu anisikize leo. Nitaongea kwa taratibu bila matusi. Nataka hii kitu mshare kabisa ifikie Uhuru Kenyatta. Ninaongea kwa utaratibu kabisa. Unajua huyu Uhuru Kenyatta walikaa chini na Bill Samoei Ruto wakiwa watu wawili, wanaume wawili, wakasema tuunde serikali, nani atakuwa rais na nani atakuwa makamu wa rais. Bill Samoei Ruto akasema niachie nikuwe rais. Yule akasema hapana, wacha nichukue yangu 10 na wewe utakuja pata yako 10, sababu wewe ni mdogo na kushinda miaka 3 hivi. Okay, alafu itakuwaje? Tutashare positions 50-50. Wakikuyu wanasema 50-50. 50-50 kwa kila kitu sawa, 50-50. Kama ni position za CS ni 50-50, yule achague yake 50 na huyu 50. PS namna hiyo, parastatals namna hiyo, 50-50. Kipindi cha kwanza ikaenda vizuri bila shida. This second term vitu vimegeuka. Hiyo 50-50 sasa hakuna, ni 75-25. Mkuu wa jeshi akiritaya, Uhuru Kenyatta anaweka Kariuki. Yule Auditor General, the former Auditor General Edward Ouko akiritaya anatuwekea masemeji yangu Mkikuyu huko. Yule Governor Njuguna wa Central Bank akitoka analeta Njoroge. Njoroge tamu yake ikiisha tena anarenew. Mkienda kwa taxation kila kitu ni hivyo ni hivyo. Kila kitu ni hivyo hivyo. Sasa amelalia Bill Samoei Ruto. Na walikaa chini wakaunda serikali watu wawili. Nani mkora hapa? Tuseme ukweli. Mkora anajulikana na mwenye mwizi ni huyu Uhuru Kenyatta, kusema ukweli. Msidanganye, hakuna wajinga Kenya hii siku hizi. Wale wajinga wanafuata mtu kama Raila Odinga nyuma ndio wajinga, bila kufikiria na kujua ni wapi unaenda na umetoka wapi.
Uhuru Kenyatta ndiye ako na madharau kwa naibu wa rais. Wakati waliunda serikali walikuwa equal. Hakukuwa na mtu mwingine hapo na nguvu kuliko mwingine. Waliunda wakiwa equal. Equal partners. Lakini sababu ya madharau mingi, huyu Uhuru Kenyatta ameonyesha naibu wa rais. Wale ma CS, ma PS, wale ma CS kama Echesa. Echesa alichaguliwa na naibu wa rais kwa position yake. Akasema na mimi kwaja sina ukabila, mimi nitaweka hii Echesa hata kama masomo sio vile, wacha nimweke afanye kazi. Fitina ikatokea mingi, Uhuru Kenyatta akatoa Echesa. Akaweka huyu Mjaluo hapo na sura mbaya kwa education, sura mbaya kabisa. Hata nyinyi mnaona hapo na sura mbaya hafai. Badala ya hiyo nafasi ilikuwa ya Waluhya, Uhuru Kenyatta akapeana Raila hiyo position, akaweka hiyo Maoga, sijui Magoha ama nani. Ndio hivyo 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 hivyo. Mtu ameharibu hii Kenya ni Uhuru Kenyatta, sio mtu mwingine. Amelalia naibu wa rais. Huduma namba, mnataka kuiba kura, ni kweli, watu sio wajinga. Vile Kimani Ichung'wah alisema huko ndani ndani ndani, kwa hiyo system unaita maasuras wako ndani wanapenda Bill Samoei, wanamwibia siri yote. Bill Samoei Ruto wako na intelligence ya kutosha kuliko mtu mwingine, ako nayo ya kutosha, kila kitu anajua ni nini inaendelea. Amefanya vizuri kutohudhuria kikao cha COVID-19 cha waisi. Halafu president mwenyewe anakaa kiti mzuri, huyu anawekewa kama CS, kama mtu raia, kama Francis Atwoli, badala na yeye aweke kwa kiti mzuri akae kama naibu wa rais mwenye waliunda serikali pamoja wakiwa na nguvu zote pamoja. Huyu Uhuru Kenyatta ndiye ametenga naibu wa rais kumuonyesha madharau, ameruhusu watu wakina Matabiko ndio Tobiko Keriako kumwambia ati ni kiraka. Hiyo madharau yote imetokana kwa huyu Uhuru Kenyatta. Leo sitaki kuongea vibaya, sitaki kutusi mtu yoyote. Nataka hii kitu mshare kabisa kwa wingi, vile Cosmo Choy anaongea kwa utaratibu na kwa usawa kama mzee. Sasa badala ya huyu president aongee juu ya pesa zimeibiwa, anaongea juu ya BBI. BBI haisaidii wa Kenya. Mnadanganywa. Hata wale Wajaluo wanafuata Raila. Ni kudanganywa hapa. BBI haisaidii mtu yeyote. Oparanya akimaliza kipindi chake, alafu tena apewe nafasi asimamie huko. Ama Matiang'i akuwe regional or something ati kutoka Nyanza. Inasaidia nini? Matiang'i akikula pesa yake yake na watoto wake wanafaidika, lakini sio jamii. Sio jamii inafaidika jameni. Na nyinyi fungueni macho kwa Kenya. Mnalaliwa vibaya. Hakuna BBI ni kitu baya kwa Wakenya. Kutumia kwa referendum, wapeane, walipie watoto shule Kenya mzima from primary to high school bila kulipa. Badala ya kuharibu pesa ati ni BBI. Unaita watu juu ya COVID-19, badala ya useme vile pesa zimeibiwa, unaenda kuongea juu ya BBI kufurahisha Raila Odinga. Tumechoka na hiyo kusema kweli. Leo sitaki kutusiana. Tumechoka, wacha kudanganya wajinga. Wajinga walikufa. Wajinga walikufa kitambo. Kila mtu amerefuka siku hizi. Ingine ndio hii, kusema kweli. Kama nyinyi mnaona kweli. Huyu Uhuru Kenyatta amechukua loan ya kutoa bandari Mombasa mpaka kwa shamba ya mama yake Mama Ngina. Na nimerudia na sitaacha kusema hivyo huko Naivasha. Halafu saa hii nimeona anataka kupanda ndege aende France, ati aende kusaini loan nyingine ya 1 acre ya kufanya nini? Lakini umetuzoea sana. Uhuru Kenyatta umezoea Wakenya vibaya sana. Ni kutuibia left and right kama baba yako.
Hizo loan za nini? Kufanyia nini? 180 bilioni za kufanya nini? Umeongea na Wakenya? Uliongea na Wakenya wakakuruhusu uende kuchukua loan? Sio ndio wizi? Umefungua huduma namba, kitu haiko. Ati huduma namba ati ndio mwende kuiba, mmepeana pesa mingi mzungu. Ati huduma namba kuibia Wakenya. Scam after scam. Kwa nini Uhuru Kenyatta unasumbua sisi kusema kweli? Mbona unasumbua sisi Wakenya hivi? Mbona unaumiza Wakenya? Wakenya wengine hawana chakula ya kukula. Wengine hawana mavazi ya kuvaa. Wengine wanatembea bila viatu. Shida mingi Kenya hii. Loan ni ya nini? Ati unaenda kuchukua loan. Halafu unakuta watu wengine wanasema the president is too young to retire. Nashangaa. Obama ni same age, aliretire 4 years ago. 4 years ago akiwa younger kuliko huyu Uhuru Kenyatta ako nyumbani. Lakini sisi wa Afrika kama wa Kenya mnadanganywa tu hivi hivi ati sababu mnajua yeye ni president. President yani ni mtu ako so special. Mtu ako so special kwa hii Kenya ni William Samoei Ruto. Nawaambia wanaume, wanawake, you the new generation, mnajua hakuna kudanganya danganywa hapa. Hakuna kudanganya. Wa Kenya, tukae nyuma ya huyu William Samoei Ruto. Ninajua nilikuwa na support kitambo Raila, nikagundua yeye ni mtu bure kabisa, ni mtu anajitakia, anajitafutia, anapewa pesa tu, pesa za wizi zote wale waizi wameiba ndio wanampelekea. Anapenda pesa hata kutoka kwa macounties, ile macounties, magavana wa ODM, anakusanya pesa kila mwezi, akienda kwa hiyo county kila kitu hao ndio gharamia, sababu yeye ni conman, mkora, mkora kabisa. Huyu ameitwa mwizi, wacha tumjaribu, hata tuibia. Wenye wanatuibia mnaona ni hao eh? Naibu wa rais tena nikirudia, wamefanya vizuri sana au kuhudhuria hii mkutano ya COVID-19 billionaires ya waisi tupu, including Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Waisi, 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 jameni, jameni wa Kenya, jameni wa Kenya, eh? Ndio mimi nasema hivi, share hii kitu na ushare kabisa, ifikie Uhuru Kenyatta na mama yake Mama Ngina, na kila mtu aone, wajue Cosmo ameongea, Cosmo Choy ameongea, bila uoga, bila kuogopa. Nimesema ukweli kama wanaume 2000. Cosmo ni mwanaume tosha. Tuache ukabila. Mimi kama Mkisii nimesapoti Raila mara mingi. Mimi kama Mkisii naenda kusapoti William Samoei Ruto, sina ukabila. Ndio hivyo tunataka kufanya, tuache ukabila. Hata nyinyi Wajaluo mmedanganywa na Raila mara mingi, support huyu mwingine muone tofauti ni nini. Wengine wanasema anatuletea pikipiki, anatuletea nini, mkokoteni. Sasa kama hata asipeane, sio taendelea kukaa hivyo vile huko, sababu hauna hata kwa ambia basi Uhuru Kenyatta awanunulie ndege, awanunulie magari. Kama mnaona hii William Samoei Ruto anatoa sio nzuri. Siasa haina muhimu, haina meaning. Huyu amejitolea, anakula na nyinyi. Inga hata kukununulia hata peremende ni ngumu. Raila akupee pesa anaweza kulia machozi. Haki ya Mungu nawaambia. Raila lazima apeleke hizo pesa zake kwa mganga kwanza. Kwa mganga siombewe. Raila hatoi pesa kwa kanisa. Raila hatoi kwa mashishi. Hata Mjaluo akufe Nairobi, unakuta Mike Mbuvi Sonko ndiye anapeleka mili Siaya huko kwa Raila, Siaya ndani kwa kijiji. Sonko anapeleka mwili mwenye amekufa Siaya. Lakini Raila hawezi. Raila hawezi changia.
Mjaluo mwenzake amuinue. Huyu mama amekufa musician, hata kama alikula pesa, ambaye alikuwa amemuimba Lady Maureen vizuri. Kutoa pesa ni kitu bure. Niliona wengine wakisema oh, 400,000 alitoa. 400,000 ni kitu gani? 400,000, that's little money. Na hata hakutoa hata kwa mazishi. Wakikuyu ndio wanapopendea Wakikuyu masemaji yangu. Mkikuyu musician akikufa kama yule T Matthew, Uhuru Kenyatta anaenda huko na watu wote, alafu na Raila naye anaenda huko sasa. Lakini Wajaluo wakikufa kama Penny Achiwa sijui kijana anachezanga music yake Apeni, hawezi enda, hawezi saidia. Lady Maureen akikufa hawezi enda mazishi. Lakini wale Wakikuyu wakikufa, wale matajiri, Raila anaenda huko. Hiyo ni kuonyesha hayuko smart, anadharau kabila yake, anadharau Wajaluo. Uhuru nampendea kwa hiyo watu yake, mtu akikufa, wale wamekufa kwa barabara, kwa accident, wamepeana, wanapendana, wanapendana. Sitaki niongee sana, ndio mimi nasema hizo loan unaenda kuchukua pesa hizo ni yako na mama yako. Sisi hatuna deni ya kulipa. Deni yote wametoa China, sio sisi yetu, ni yako na mama yako, mama Ngina. Umetuzoea. Mtoto wa nyoka ni nyoka, walisema hivyo sababu baba yake aligirabu hapo Kenya, na huyu anaendelea kutuibia zaidi ya babake. Tunajua yaani ametuibia pesa mingi sana, ndiye anaogopa Bill Samoei Ruto atamweka ndani. Lakini tuombe tu Mungu yule ako juu. Wewe Mungu wetu ulio juu mbinguni, sikiza maombi yetu. Kazi ameombea ili Samoei Ruto akuwe rais wa awamu ya tano, anyoroshe kila kitu ikuwe sawasawa. Wajinga wote waelifuko wakuwe smart. Wale wametuibia pesa za COVID-19 na pesa zote warudishe. Wale wamelalia watu vibaya, wale ambao wanatumia maskari yetu vibaya, alafu siku zao zitafika. Ee Mungu yetu, nakuomba, ninakuomba, ninakunyenyekea kwa ukarimu, kwa roho safi, mupee hekima huyu Bill Samoei Ruto, muongeze nguvu, muondolee chochote kinataka kumzuia, muondolee wachawi wakina Raila Odinga wasimuroge, akuwe rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Ndio haya naomba na nikiamini kwa jina na la Baba na Mwana. Amen. Thank you. God bless you. God bless Kenya. God bless our next president of Kenya, Bill Samoei Ruto. God bless Cosmo Choy mwenyewe. Cosmo mwenyewe. Thank you. Share hii kitu kabisa. Thank you. Wacha nilale. Thank you.